Roho Mtakatifu ndiyo kamanda au champion wa kila uamsho. Popote palipo na uamsho, champion au master wa uamsho ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ndiyo captain au champion wa uamsho, lazima tukae naye vizuri. Haleluya. Wakati Joshua ameachiwa kazi na Musa, Musa amemkabidhi, Mungu amemwambia Musa, kabidhi kila kitu kwa Joshua. Musa akamkabidhi Joshua na Mungu akamchukua Musa, Joshua akabaki. Sasa alipokuwa sasa anakabiliwa na kazi ya kuichukua Yeriko, tunaona katika Joshua sura ya 5 akiwa katika kuwayawaya, ghafla akamwona mtu ana upanga mbele yake, akamwendea, we uko upande wetu au wa adui? Ambia siko kokote, lakini mimi ni jemedari wa jeshi la aliposikia tu jemedari wa jeshi la Bwana akaanguka chini. Joshua akamwambia, Bwana, nipe neno kwa habari ya vita iliyo mbele yangu, kwa habari ya kazi ulionipatia. Kwa hiyo akatulia Joshua, akapokea nini? Maelekezo kwa ajili ya kwenda kuiteka Jericho. Ukisoma sura ya 6 utaona jinsi ambavyo alipewa maelekezo nini kifanyike kwa ajili ya kuiangusha Jericho. Hawakupewa maskadi ya kwenda kubomoa kuta za Jericho, lakini walipewa mbinu za mbinguni, silaha zenye uwezo katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome za Jericho ziliangushwa na silaha zenye uweza katika Mungu. Ha? Na maelekezo yalikuwa very clear ya kwamba mtazunguka mji wa Jericho siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya sita, alafu siku ya saba mtauzunguka mara saba. Alafu wale wapiga matarumbeta makuhani watapiga panda. And mtakaposikia makelele ya makuhani, then everybody will make a lot of noise that the Lord has given us the city. Bwana asifiwe sana. Unatangaza kwa imani, Bwana amenipa ushindi katika shida yangu, Bwana amenipa ushindi katika familia yangu, Bwana amenipa ushindi katika afya yangu, Bwana amenipa ushindi katika changamoto. Lazima upigane, alafu fika mahali utamke kwa imani, make declaration kwamba kwa imani ninapokea ushindi wa mtoto wangu, wa familia yangu, wa changamoto 1, 2, 3 iliyokuwa inanizunguka. Kwa hiyo Mungu akawaambia kina Joshua, wakafanya tangazo la mji kuanguka. Kabla nini? Kabla mji haujaanguka. Haleluya. Hawakutangaza baada ya mji kuanguka, walitangaza wakati makuta yale bado yamesimama. Haleluya. Bado kuta zimesimama, lakini Mungu anamwambia kwamba pigeni kelele, pigeni matarumbeta, kwa sababu Bwana amewapa nini? Mji. Make a declaration that the Lord has given you the city. Hallelujah. The Lord has given you the victory. Kwa hiyo unapotamka ile imani yako inapanda, inakamata madhabahu ya Bwana, inashusha muujiza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kwa imani, kwa imani katika neno, tunaharakisha muujiza wa Bwana. Bwana hakusema hata kidogo kwa Shadrach, Meshach na Abednego kwamba ule moto hauchomi. Ule moto ni baridi tu, ni mvuke baridi. Hakuambiwa chochote. Waliachwa na maelekezo ya Nebukadnezar kwamba ule moto umefanywa 7 times intensity hot, imeimarishwa zaidi kiasi cha kwamba yani kama zamani walikuwa wanakufa katika distance ya mita 5, sasa watakufa katika distance ya mita 1. Ha? Mita 5 sasa, yani manake umbali zaidi kwa mita labda 10, 20 hivi, ukisogea tu hivi unauawa. Ndio taarifa alikuwa nayo. Lakini bado waliamini kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto wako. Na Mungu yule hakuwaokoa mpaka pale walipokuwa wamefungwa kamba Na muujiza ukatokea wakati wanadondoka katikati ya ule moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuna sehemu ambayo tunapaswa tufanye kwa imani. Mungu, ni wewe utaamua kunimaliza, lakini mimi nitasimama na wewe. Ha? Waliamua kwamba Bwana wetu anaweza kutuokoa, lakini hata asipoweza sisi bado hatumwachi. I worship you whatever may. Okay. Basi Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika mapambano yetu ya kumlingana Bwana, ya kumlilia Bwana kwa ajili ya uamsho. Uamsho ni faida kwa kila mmoja wetu, ni faida kwetu sote kwa pamoja, ni faida kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa sababu uamsho unapokuja unaleta baraka ya Mungu kutana mahitaji mengi ya watu na Mungu kujiletea mavuno makubwa na ufalme wa giza kusambaratika kwa kiwango kikubwa zaidi. Ha? Ukiangalia kwa mfano uamsho uliokuja kwenye kanisa la kwanza wakati siku ya Pentecoste, ilikuwa haijawahi kutokea watu maelfu hivi wanaokoka. Ilikuwa haijawahi kutokea watu wanatawanyika pale, wanaondoka, kila mmoja anaenda kule na ishara na miujiza inatendeka. Haleluya. Watu, Filipo anaenda kule, wale wanaenda kule, watu sio tu wale wenye majina, hata wale ambao hawakuwa na majina walikuwa wakitamka mambo yanatokea. Haleluya. Hiyo ndio alama ya uamsho. Kwa hiyo Bwana, uamsho unapokuja, Bwana atakutumia wewe huyo huyo uliye wa kawaida. Hivyo hivyo ulivyo, usifikiri utabadilika rangi au sura. Hivyo hivyo ulivyo, Bwana atakutumia. Sasa kinachofanyika ni kwamba Bwana anainua imani yako baada ya kuelewa. Roho Mtakatifu unapompa nafasi, anainua imani yako. Unaona mambo yanayowezekana. Unaona jinsi Mungu anaweza kufanya kitu katikati ya changamoto. Haleluya. Jana nilikuwa naongea na binti mmoja, akaniambia alikuwa anaenda nyumbani siku moja, few days, akafika mahali ambapo siku hiyo alikuwa amechelewa saa 3, anapanda boda boda ili mpeleke nyumbani. Ile mwenye boda boda alipochukua akapiga ruti, badala ya kukata kona aliyokwenda akapitiliza ti, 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 ti. Alipoona amepitiliza akaanza, unafanya nini? What do you do? Akaanza kupiga maombi kwa sauti, anamuita Bwana. Jamali inaongeza sauti speed tu. Anasema niruke, nikiruka nitakufa. Nikiendelea huko nakwenda sijui. Lakini Bwana anajua. Akaendelea kupiga prayer, akaomba, akaomba, akaomba. Ghafla amefika sehemu yenye msitu. Misitu bado iko Dar es Salaam. Amefika kwenye sehemu yenye msitu. Lakini katikati ya hiyo misitu mara ghafla akaona baba mmoja na mama mmoja wanatembea. Akasema lazima hawa watakuwa watu wazuri, lakini sina hakika. Sasa ile pikipiki ikasimama, kwa sababu wale watu walionyesha wanamshangaa yule mtu, huku naenda ni wapi? Basi binti akamsalimu yule mtu faster faster ili ajue kama ni mtu salama. Anauliza, hapa ni wapi baba? Kwani mnaenda wapi? Huku sio ninakoenda, huyu jamaa amenileta. Mimi nimwambia mimi napita tu mahali nachukua kitu fulani alafu nitampeleka. Unapita tu mahali unampeleka huko. Binti unakaa wapi? Basi yule ndiye akawa malaika wake. Akamwambia mwenye bodaboda geuza. Yule baba akakaa nyuma na yule binti katikati, tunaenda mpaka huyu binti tunamfikisha nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapoomba Bwana anashusha muujiza, anashusha malaika. Haleluya. Hakuna impossible case. Katikati ya changamoto Bwana analeta solution. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wa kila uamsho. Tunaona Roho Mtakatifu alileta mabadiliko katika Mwanzo 1:1. Nini kilitokea Mwanzo 1:1? Neno la Mungu linasemaje? Ha?
Halo, projector. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Okay, aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili. Alafu ile sehemu roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa. Sasa hiyo ni pointi ya muhimu sana. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Usalama tayari hapo. Tumaini liko, uhai yupo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona pia katika Ezekiel 37 kwenye lile bonde la mifupa tunaona Ezekiel anaambiwa tabiri juu ya mifupa mikavu. Alipotabiri akatabiri kwanza nyama zije. Zilipokuja nyama ikawa maiti zimelala pale zenye nyama lakini hazina. Baadaye akaambiwa tabiri nini? Tabiri pumzi. Bwana asifiwe. Haya, naomba hii tusome sasa 37 mstari wa 7 mpaka wa 10. Ezekiel mstari wa 7.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Mstari unaofuata.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Haleluya. Mstari unaofuata.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka upande za pepo nne, ee pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Mstari wa 10.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Okay, naomba nirudishie mstari wa 9 hapo kwenye screen. Ndipo kaniambia tabiri upepo, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo. Bwana asifiwe. Hapa Ezekiel anaambiwa atabiri juu ya impossible case. Yaani hali ambayo ni tete. Yaani ni kama ni hopeless, hakuna tumaini. Katikati ya hali ambayo inaonekana, tatizo ambalo inaonekana hakuna tumaini, Bwana anasema na mimi, anasema na wewe, tabiri juu ya hiyo hali, tumaini lije. Bwana asifiwe sana. Tumaini juu ya uzima, tabiri juu ya uzima, tabiri juu ya uponyaji, tabiri juu ya mabadiliko. Ezekiel akaambiwa, akatabiri juu ya mifupa ikawa na nyama. Alafu akatabiri juu ya hao waliolala. Niweke mstari wa 10 hapo. Anasema kwamba basi nikatabiri, nikaamuru pumzi ije. Roho Mtakatifu anapokuja katika kanisa, anapokuja katika maisha ya muamini, Roho Mtakatifu anapotembea na sisi, tumaini kubwa, mabadiliko makubwa yanatendeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni roho wa uzima. Yeye ndiye roho wa uamsho. Yeye ndiye champion wa mabadiliko makubwa katika kanisa. Kanisa halina nguvu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapopewa nafasi, Roho Mtakatifu unapompa nafasi katika maisha yako individual kama mshirika, katika kanisa kuna mabadiliko makubwa. Kanisa lenye Roho Mtakatifu lina nguvu ya Mungu. Nguvu za Mungu zinaonekana katika huduma yako, iwe ni kupiga gitaa, iwe ni kupiga kinanda, iwe ni kuimba, iwe nini, unapokuwa umemshirikisha Roho Mtakatifu. Bwana nisaidie, Roho Mtakatifu, imba pamoja, nisaidie katika uimbaji, nisaidie katika kupiga gitaa, nisaidie katika kuongoza ibada, nisaidie katika whatever I'm doing. Ni kwamba Roho Mtakatifu anakamata ile huduma na kuna mabadiliko makubwa yanatokea kwa sababu yeye ndiye mwenye kazi. Haleluya. Hapa tunaona Waliokuwa wamekufa, kilichokuwa kimelala kinapata uzima. Na neno la Mungu linasema ni kwamba tazama, wakasimama kwa miguu yao, likawa ni jeshi kubwa mno. Haleluya! Ambao walikuwa hawapo. Kitu kilichokuwa kinaonekana hakuna tumaini. Tabiri kwa imani katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa imani katika jina la Yesu. Tabiri juu ya hali, tabiri juu ya familia iliyojaa vurugu, tabiri juu ya mahali ambao kwenye changamoto. Mtu wa Mungu, tabiri kwa imani. Hiyo ni kama mifupa mikavu iwe na nyama, alafu isiishie tu kuwa na nyama. Kamuujiza ka kwanza kakitokea, usiishie hapo, kuna sehemu ya pili. Bwana asifiwe sana. Si ulikuwa muujiza nyama zilipokuja kwenye ile mifupa, si ilikuwa muujiza tayari? But that was not the destination. Ndiyo ni muujiza, lakini mimi sijataka maiti, nataka watu wasimame hao, nataka uzima uonekane. Bwana akamwambia, tabiri juu ya hawa, pumzi ije juu yao, tabiri juu ya ukamilifu wa muujiza. Hallelujah. Prophesy fully for the miracle of the Lord. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Roho ndiyo ifanyaje? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Nataka Mungu atusaidie tuelewe jinsi ambavyo ni muhimu sana tumuinvolve, umtafute Roho Mtakatifu asafiri na wewe, atembee na wewe, afanye vitu vingi, yani uwe naye kwa karibu kuliko wakati mwingine wetu. Should be the best friend I could say. Ha? Awe kwa karibu sana. Unataka kuomba, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Ha? Umepangiwa zamu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kwenye hii kazi ambayo iko mbele yangu. Unaenda kwenye biashara zako, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kwenye biashara naenda. Jana hapakuwa na wateja na juzi kulikuwa na changamoto, lakini hebu saidia leo. Watembelee. Fanya kitu kionekane kwamba hapo ile ni ofisi ya mtu wa Mungu. Haleluya. Hakikisha Roho Mtakatifu anafanya pale pajulikane kwamba pale ni kwa mtoto wa Mungu. Hakikisha Roho Mtakatifu anafanya mabadiliko. Roho Mtakatifu alipo na mtu wake anapohusishwa analeta mabadiliko. Lazima mabadiliko yaje. Kwa hiyo okay. Roho Mtakatifu ni Bwana wa mavuno. Nisaidie Yohana 16 mstari wa 9 mpaka 11. Yohana 16:9 11.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Matendo 2:14 mpaka 17. Matendo 2:14 17.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Na wazee wenu wataota ndoto.
Naona kuna watu wanaona maono tu, wazee bado hawajaja. Hello? Hello? Hapa hakuna waota ndoto hapa. Hapa kuna wana maono tu. Haleluya. Eh? Hapa watu wanaona maono tu. Haleluya. Kwa sababu bado una nguvu. Maono ni ya vijana, watu wenye nguvu, watu wenye vision. Sasa hapa tuna maono, hapa tuna vision. Hapa tuna maono. Wakati wa ndoto bado. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 37 hapo hapo Matendo 2:37 mpaka 41 faster.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
38.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Mstari unafuata
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
41.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Wangapi waliongezeka siku hiyo? Watu 3,000. Alafu walibatizwa. Wow. Hehe. Hao waliokuwa na batizo ilikuwa shughuli. Hapakuwa na semina ya mafundisho mwezi mmoja. Mafundisho ya ubatizo. Dada Weru, mafundisho mwezi mmoja. Waliokoka siku hiyo. Alafu siku hiyo wakafanya nini? Wakabatizwa. Tusitengeneze na nini liturujia ambazo hazina maana. Uamsho, kwa vile tulikuwa tuko kwenye uamsho, hiyo hamna shida. Sasa tunakoenda kwenye uamsho ni mambo faster faster, papa kwa papa. Haleluya. Mtu ameokoka, maji yapo, abatizwe. Wakati wa liturujia tuko kwenye dini, haya mambo yatakuwepo, hamna shida. Hata miezi miwili mafundisho alafu na mtihani, wafanye mtihani. Okay. Okay. Roho Mtakatifu analeta nini? Mavuno. Ni roho wa mavuno. Ha? Yeye ni Bwana wa mavuno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tukimkamata, mavuno yatakuja, watu watakuja. Yaani kutakuwa na lot of simplicity, mtu anaokoka. Kwa sababu the chief master of harvest is at the center. Roho Mtakatifu akitembea na kila mmoja wetu, ni mavuno yataonekana katika namna ambavyo haielezeki katika namna ya akili. Ni kwa sababu tumemhusisha vizuri mwenye kazi, Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tunatoka kwenye liturujia tunaenda kwenye kumhusisha mwenye kazi, Roho Mtakatifu. Tukaa naye karibu, kwa sababu yeye ndiye anaiandaa mioyo, anaweka hukumu ndani ya mioyo ya watu, na watu wanafanya uamuzi wa kwenda kwa Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu aliongea na Filipo akiwa kwenye mtaa mwingine, aliambiwa, alibebwa. Halo. Alibebwa. Sijui alikuwa amelala, sijui ilikuwaje. Neno la Mungu linasema tu Roho Mtakatifu akamchukua akamdondosha kwenye mtaa mwingine, kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye yuko tayari kuokoka. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anapotuongoza atatupeleka mahali ambapo kuna mtu ambaye yuko tayari kufanya uamuzi wa kwenda mbinguni. Kuna mtu ambaye tayari anayo imani ya kuponya. Nakumbuka wakati fulani Paulo alipokuwa anaongea, sijui alikuwa wapi, akasema alipomwangalia yule mtu akamwona yule mtu ana imani ya kupona, akamwambia nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake akapokea muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atatuonyesha wale walio na imani, waliko tayari kupokea muujiza wao. Ataongoza.
Ataongoza maombi, ataongoza kazi. He is the champion. Yeye ndio mwenye kazi. Kwa hiyo akitembea na sisi tutayaona mambo makubwa. Haleluya. Matendo 1:8 tunafahamu kwamba nanyi mtapokea nguvu akija kwa ajili ya juu yenu. Roho Mtakatifu anatupa nguvu waamini. Tunapokea nguvu, tunapokea ujasiri wa kushuhudia, ujasiri wa kuinua bendera ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anawapa nguvu waamini kwa ajili ya maombi. Haleluya. Kuna karoho ka maombi sasa kanaongezeka. Ha? Watu wana enjoy prayer and we are going to enjoy more. Hallelujah. We are going to enjoy more. Sasa hiyo ni element ya nini? Ya uamsho. Na sasa ili tuweze kuingia pazuri zaidi, Roho Mtakatifu tumuhusishe atusaidie kuomba. Warumi 8:26 na 27. Warumi 8:26 na 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Oh, Bwana asifiwe. Kwa kuwaombea watakatifu? Eh? Wewe unafikiri unajua kuomba wewe? Hatujui. Kuna maombi kama apendavyo Bwana. Unapoomba katika Roho, unaomba the perfect prayer. Ha? Huwa tunajikanyaga maneno. Lakini ukiomba katika Roho Mtakatifu anaposimamia maombi, anapotukamata, ni kwamba unaomba ile perfect will. Kwa habari ya shida hii ni nini? Kwa hiyo anaubeba moyo wako, anaukamatisha kwenye kile kinachotakiwa kuomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja alikuwa kwenye alienda kulala usiku. Sasa akaona nguvu za giza fulani zimemwataka kiasi cha kwamba hawezi kuongea. Akaona kama vile anakufa. Sasa a spirit just came and told her, mwite fulani. How do I open my mouth? Akatafuta ka nguvu kidogo, fulani njoo niombe. Yaani anaongea kwenye ndoto hivyo. Sasa you cannot believe ni kwamba aliona kwenye ndoto yule dada amekuja chumbani mwake, amemwombea na akapata nguvu. Sasa aliposhtuka hivi amepata nguvu, akasema no, lazima niende kwa fulani sasa hivi. Akaenda akamkuta amekaa, umekuja, nilikuwa nakuombea. Nilikuwa nakuombea sasa hivi. Kwa sababu huyu alipotamka vile, huyu akaamshwa, huyu akaanza kumwombea, huyu akamwona tayari ameenda chumbani kwake, kumbe hajaenda physical, lakini kumbe alikuwa alipoenda kule akakuta ametulia, ana umejuaje kwamba nilikuwa nakuombea? And deliverance happened. Bwana asifiwe. Lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapotuongoza, you'll be taken where the need is. Utakuwa connected na yule aliye tayari kuomba. Sio watu wote wako tayari kukuombea. Lakini Roho Mtakatifu atakupa nani ambaye yuko alert can rise up at night and pray for you. Hallelujah. Na atamwamsha huyo mtu ili akuombee. Yeremia 31:34. Yeremia 31:34.
Wala Hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Haleluya, haleluya. Wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. When the revival comes, hapatakuwa na hiyo. Ha? Maana watanijua wote. Yaani inatembea ile hofu. Unaona pale kwenye Matendo sura ya 2, watu wanapiga kelele kwa Petro, tufanyeje ndugu zetu sasa? What do you want us to do? Tufanye nini? Petro akamalizia tu, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Wanapiga kelele wenyewe, tufanyeje sasa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa na nafasi ya kufanya kazi yake, tunapompa nafasi ni kwamba analeta ule ufunuo, ile revelation kwa watu wengi. Wanajiona jinsi ambavyo wanamhitaji Mungu, jinsi ambavyo wana dhambi, na wanakimbia kutafuta wapi waliko watu wa Mungu nikatubu, wapi waliko watu wa Mungu nikasalimisha maisha yangu. Hallelujah. The Holy Spirit stir up the flow of revelation for revival, for the hunger for God. Roho Mtakatifu tunavyoomba, usifikiri kwamba tunapiga hewa tunaposema tunaombea jiji, tunafanya prayer walk. Tunasafisha hili anga. Hili anga limekaa giza, kuna giza nene. Angalia pale kwenye Danieli sura ya 10, jinsi ambavyo yule malaika alikuwa anapeleka majibu kwa Danieli. Akaambiwa kusema kwamba mkuu wa Uajemi, mkuu wa anga la hili eneo alinizuia. Sasa maombi yetu tunapoomba juu ya mji, tunalifungua anga katika jina la Yesu. Hallelujah. We open the heaven so that the Holy Spirit will freely move down. Huh? Tuna plan kufanya ile nini Christmas festival siku 2 hapo kwenye ule uwanja. Nataka tupige kelele huku kwenye anga. Kelele za uimbaji, kelele za injili. Hata yule ambaye hajawahi kuhubiri, dakika 3, dakika 5, piga injili. Waambie watu Yesu anawapenda. Dada Sera utahubiri. Yeah, you will preach. Everyone you will preach. Kwa sababu 2 days unafikiri mchezo. Masaa mangapi hayo? Masaa 72. 24 mara 2 ngapi? 48. Lazima kila mtu atafanya kitu fulani. Why? Tunasafisha anga liwe safi kwa baraka za Bwana, baraka za Roho Mtakatifu. Hallelujah. Mathayo 8 mstari wa 8 tunamalizia hapo. Mathayo 8 mstari wa 8 mpaka 10.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kati ya vitu ambavyo hata Yesu aliwaambia watu. Mstari wa 13. Mstari wa 13 tuweke. Okay.
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Yaani yule akida alichukua picha yake kama kiongozi wa jeshi. Alikuwa ni kiongozi wa watu ambaye akisema huyu nenda anaenda, akisema huyu njoo anakuja. Na alimwona Yesu ni mtu mwenye mamlaka pia, lakini katika ulimwengu mwingine. Na akaoanisha hivi vitu, akasema Yesu anauweza katika spiritual world kama anavyotenda, Na uweza wake ni kama vile jinsi ambavyo mimi ninaweza katika madaraka yangu na cheo changu, namwambia huyu nenda na huyu sawa. Kwa hiyo Yesu akamwambia Bwana, sio lazima, maana Yesu alimwambia binti yangu anaumwa, akamwambia kwamba nenda nitakuja. Akamwambia uhitaji kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ile safari ya kwenda ilichukua muda, lakini imani yake ilifanya mambo yaende fast. Wala uhitaji wewe kuja, wewe sema neno tu na mtumishi wangu atapona, kwa sababu na mimi ni mtu mwenye mamlaka. Haleluya. Na mimi ni mtu mwenye mamlaka, humwambie unaenda wewe, lakini kwa hiyo Bwana wewe sema tu neno kwa binti wangu. Akamwambia haya, nenda, binti yako amepona. Akaondoka kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huisha imani za watu, wanaume kwa wanawake, na kumwamini Mungu kwa miujiza, for supernatural. Roho Mtakatifu anapotawala ana raise faith, imani zetu zinapanda, watu wanamwamini Mungu. Ya Roho Mtakatifu alivyokuwa ametamalaki mahali pale, ile akida imani yake ikapanda, akaona jinsi ambavyo kwamba wala Yesu hahitaji kuja kwake, aseme tu neno. Bwana Yesu asifiwe. Tutatamka kwa imani, kuna mambo makubwa yatatendeka, kwa sababu tumekuwa steered na Roho Mtakatifu. Imani zetu zimeuishwa na Roho Mtakatifu. Tunamwamini Mungu, utamwamini Mungu kwa mambo makubwa ambayo yanaweza kutendeka katika salama.